Ndio maana na kariri nasema jawabu la matatizo haya ni sisi kuanzisha mashule, na ndio pale tunapata jawabu. Kwa nini akija mfadhili wataka vyumba vya madarasa au vyumba vya shule? Naambia vya shule. Kwa nini? Kwa sababu ukijenga vyumba vya madarasa, kwani Qur'ani imeelezea fadhila za elimu, fadhila za waliosoma ulama, na vile vile fadhila za kutafuta elimu na fadhila za kuelimisha. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana kwa Muislamu kujua kwa nini hii dini imekazania sana swala la elimu, hasa kwa wafuasi wake, na hasa ukizingatia kama wanavyozungumza wanachuoni kwamba aya ya kwanza iliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Maka ilikuwa inasisitiza swala la kusoma, kwa maana kuelimika, kwani Allah alimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako. Na vile vile ukiangalia baadhi ya aya za Qur'ani katika kuelezea umuhimu wa Qur'ani, umuhimu wa elimu, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuliza wanadamu kwa njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipomwambia qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, kama ilivyokuja katika Suratu Zumar aya ya 8 kama sijasahau. Sema ewe Muhammad, je, ni sawa wale ambao walioelimika na wale ambao hawajaelimika, wale ambao wanajua na wale wasiojua? Hili ni swali ambalo Allah ameliuliza kwa kumtaka mtume awaulize Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba je, itakuwa ni sawa kwa wale waliosoma walioelimika na wale ambao hawakusoma, yani hawakuelimika? Allah hakutoa jawabu, lakini kamwachia mwanadamu mwenye akili timamu ajitolee jawabu. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye atasema kwamba waliosoma na wasiosoma ni sawa. Kimaumbile wanadamu wote kwa ujumla wanajua mtu aliyeelimika jambo tofauti na mtu wajinga na jambo, mjinga wa jambo. Kwa hiyo hili jawabu tumeachiwa wenyewe tujijibu kwamba hapana, anayesoma aliyeelimika ni bora kuliko yule ambaye hana elimu. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kutukuza elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika aya hiyo. Halafu tukiangalia pia katika Suratul Ankabut aya ya 43, Mwenyezi Mungu anabainisha, anasema watilkal amthalu nadhribuha linnasi wama ya'qiluha illa alalimuna, illa alalimun. Na hiyo ni mifano ambayo ameipiga kwa wanadamu. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, na haitowaingia akilini ila wale waliokuwa wenye elimu. Hii kuonyesha namna gani Qur'ani ilivyonyanyua cheo cha wale ambao wameelimika. Halafu vile vile ukiangalia katika Suratul Mujadila aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anabainisha, anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua cheo wale walioamini katika nyinyi na wale waliopewa elimu kwa daraja nyingi sana. Kwa hiyo kuonyesha namna gani watu walioelimika, watu waliosoma, Allah amewanyanyua cheo chao. Pia katika Surat Fatiri aya 8 anaelezea sifa au cheo cha walioelimika pale aliposema Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wale waliosoma, walioelimika, ulama. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyowatukuza watu ambao wamesoma. Na baada ya hapo tunaona Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumzia swala la umuhimu na faida za kutafuta elimu kwa mwanadamu kwa ujumla. Ndio pale alipohutubia Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Tauba aya 122, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, kisha akasema falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Haiwi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi Waislamu, haiwi kwa waumini wote watoke wende wakapigane vita ya jihadi. Wakati huo tayari Allah ameshaidhinisha Waislamu kupambana na wasiokuwa Waislamu katika jihadi, lakini akawatanabahisha, isiwe nyote mwatoka mijini mwenu mnakwenda kupambana jihadi na makafiri. Sio hivyo, litoke angalau kundi dogo. Baadhi ya masahaba wamefasiri taifa hata mtu mmoja, litoke ili kundi liende kujielimisha, na pale likusudiwa liende mji wa Madina likakae na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lipate kujielimisha. Halafu likishaelimika lile kundi au huyo mtu atakayekwenda arejee kwao na kuwahadharisha watu kutokana na kile alichokisoma. Unaona? Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wanachuoni wanaichukulia aya hii wanaita ni jihadi mbadala. Badala ya kupigana vita ya mapanga au masilaha, basi angalau kuwe na kundi linaendelea kwenda kupambana na jihadi ya kupambana na ujinga na kufuru kwa njia ya elimu. Kwa hiyo wanachuoni wamehesabu hii ni jihadi mbadala, kwamba kwenda kusoma nako basi pia ni sehemu ya jihadi fi sabilillah. Na haya yanathibitishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika kitabu Sahihul Jami'i, pale Mtume aliposema man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarja, yule anayetoka kwa ajili ya kutafuta elimu basi huyo yuko katika njia ya Allah mpaka atakaporejea. Wanachuoni katika kuzingatia aya hizi wanasema makusudi yake ni elimu kwa ujumla, lakini hasa hasa ni elimu ya sharia, au tuseme ni elimu ya dini kama tunavyoita sisi, lakini lugha nzuri ni elimu ya sharia, kwamba imekusudiwa hapa ni elimu ya sharia. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din, yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia khairi basi anamwelimisha dini. Hii kuonyesha kwamba elimu ambayo imepewa kipaumbele katika dini ni elimu ya dini. Tutakuja kuona hukumu ya kuelimika, elimu ya dini na elimu ya mazingira. Jingine ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelibainisha ni kheri inayomfikia mtu ambaye anaelimisha. Unaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anamtuma sahaba wake mtukufu Ali ibn Abi Talib kwenda kupambana na makafiri Mayahudi, ambao walikuwa wanakaa sehemu inaitwa Khaibar pale Madina, akamwambia bwana, usifanye papara katika kwenda, nenda pole pole, na ukishafika eneo la mji ule uko pembezoni, kabla ya kuingia katika mji wao, basi ud'uuhum ila alislam, walinganie kwanza katika Uislamu. Unaona, waelimishe kwamba Uislamu jambo unawataka moja, mbili, tatu, silimuni, na kusilimu kwenu ni kusamka la ilaha illa Allah. Usikimbilie kupigana, kwa maana kwenda kunyanyua panga lako ukawamwaga watu damu, kwa sababu sio lengo katika Uislamu. Lengo sio kuwaua watu, lengo ni kuwalingania na kuwaua wale ambao wanawazuia Waislamu kufikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au wanawadhulumu. Kwa hiyo usifanye haraka, nenda pole pole, anaambiwa Saidina Ali, lakini ukae ukijua ukifikisha ujumbe kwanza kabla ya vita, na akakuongekea mtu mmoja akaongoka kupitia juhudi yako ya kuwalingania, ndio pale aliposema sallallahu alaihi wasallam, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humri ni'ami. Mtu mmoja akikuongokea. Haya maneno Mtume anamwambia Ali kabla hajaondoka kwenda huko kwenye mapambano. Kumbuka, kulingania ni jambo zuri sana, lakini kwanza waelimishe watu. Naona umuhimu wa kuelimisha, kwani akiongoka mtu mmoja tu kupitia uongofu wao uliowapelekea ni bora kwako kuliko mangamia manono manono ambayo umeyapata katika jihadi. Yaani ngawira zile utakazozipata si chochote kuliko mtu mmoja tu akiongoka. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani kuelimisha kwanza ni jambo la msingi sana katika dini yetu. Halafu vile vile utakuta katika hadithi nyingine Allah anaelezea ubora wa mtu mwenye kuelimisha kitabu chake ambao ndio mwongozo kwa wanadamu, hudan linnasi wa bayinatin minal huda. Kakisifu kitabu chake Allah kwamba ni mwongozo kwa watu na ni ubainifu katika ubainifu. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu nyinyi ni yule ambaye amejifunza Qur'ani na akaielimisha. Unaona hapa jinsi Qur'ani imetoa mizani ya ubora kwa wanadamu. Hapa haikuambiwa anayesomesha fizikia, hisabati, sijui anayefundisha jiografia, anayefundisha sayansi, anayefundisha jiografia ni bora. Yule mwenye kuelimisha kitabu ambacho ni mwongozo wa Allah, basi huyo ni bora katika wanadamu. Hii kuonyesha umuhimu wa watu kuelimisha wenzao dini ya Allah na hasa kitabu ambacho ni cha mwongozo kwa wanadamu wote. Jingine ambalo pia wanachuoni wanaeleza katika fadhila za kuelimisha kwa ujumla wake na kuelimisha dini hasa ni
You got me a puzzle time healing down.
hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ard wa hatta namlata fi juhuriha anasema wa hatta alhuta fi albahri la yusalluna ala muallimi nasa alkhaira. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah na malaika wake na wakazi wote wa mbinguni, kusudia malaika hao, unaona pamoja na wakazi wote wa ardhi, kwa maana wanadamu, wanyama, wadudu na mpaka vile vidudu vidogodogo vinavyokaa kwenye wadudu, mfano sisimizi wanaokaa kwenye vishimo vyao, na vile vile mpaka na samaki waliokuwa baharini au samaki waliokuwa katika mito au kwenye mabwawa au kwenye maziwa, basi hao kazi yao ni kuwaombea hao wenye kuelimisha kheri. Unaona fadhila za kuelimisha hizo.
Kwamba wewe kila ukifanya kazi ya kuelimisha kheri ya aina yoyote, hapa imezungumzwa kheri kwa ujumla, kwa maana kwaingia ndani yake elimu ya dini na elimu ya mazingira. Maadamu elimu hii italeta kheri kwa Waislamu na wanadamu kwa ujumla, basi wewe ujihesabu kwamba ni katika watu wanaoombewa na viumbe hawa walio, bali na yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anakutakia kheri, anakuandikia thawabu nyingi, kuonyesha fadhila za nini, za kusomesha kwa ujumla wake. Jambo jingine ambalo pia ningependa mlijue ndugu zangu katika imani ni swala la hukumu ya kutafuta elimu. Kutafuta elimu. Wanachuoni wanasema kutafuta elimu kumegawanyika katika elimu, aina za elimu. Elimu wamezitofautisha kwamba ziko za aina mbili. Kuna elimu ya kisheria au twaita elimu ya dini, na elimu ya kidunia, kwa maana elimu ya mazingira. Nikisema elimu ya dini nafikiri mnanifahamu, ni kuwafundisha watu Qur'ani, Sunna, yani hadithi za Mtume, mada za Kiislamu hizi, fiqhi, sijui kujifunza Qur'ani, kusoma Qur'ani na visaidizi vyake kama lugha ya Kiarabu kwa ajili ya mtu kujifunza dini. Vyote hivi vinaitwa ni elimu ya dini. Elimu ya dini ambayo chimbuko lake hasa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali na hii elimu ya mazingira pia wanasema chimbo lake ni Allah. Sema tofauti baina ya elimu ya dini na elimu ya mazingira. Elimu ya dini walimu wake wa mwanzo ni manabii, mitume. Kwa njia nini? Wameletewa wahi kutoka mbinguni, wakawa wao sasa wanaelimisha wanadamu. Tofauti na elimu ya mazingira, inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kaificha kwa njia ya wanadamu wabaki ni huru kuitafuta. Kanuni za kimaumbile ambazo ndio elimu ya mazingira kawaachia wanadamu huru. Atakayefaidika na elimu ni yule anayehangaikia kufanya utafiti mpaka akajua kwamba ala, kumbe ili tupate wepesi katika dunia yetu tufanye 1, 2, 3. Ndio mnaona kwa mfano kama hizi taa hapa msikitini, hiki pesa sauti, hakuna na nabii mmoja alikuja kufundisha watu umeme wala vifaa kama hivi. Elimu ya mwongozo ndiyo ambayo imefundishwa na manabii. Manabii hawakuja, na kariri tena, hawakuja kufundisha watu elimu za mazingira. Hata kuna kisa ambacho sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita sehemu moja, kuna wakulima wa mitende. Wana tabia wao huwa ili ile mitende izae, kuna kitu katika Kiarabu kinaitwa ta'biru nakhli. Ta'biru nakhli ni kupandikiza mbegu za kiume za mtende, kuzipandikiza kwa mtende wa kike. Zikishapandikizwa zile, baada ya muda ndio zinazaa. Mtume alipopita siku moja, alipoota watu wanafanya hivyo, akawauliza, kwa nini mnafanya hivi? Unaona, wale watu kwa kauli ile ya Mtume wakachukulia kama anatukataza tusifanye hivyo. Unaona, Mtume kaondoka. Kufika kwake Madina kule, wakati wa mavuno sasa, wale watu wakakuta hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu zoezi la kuoanisha baina mbegu za kike na za kiume na za kike halikufanyika. Wakenda wakalalamika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, unakumbuka siku moja ulikuja shambani, ulipita ukatuona tufanya hivi, ukatuuliza, sisi tukachukulia kwamba ni haramu, haifai. Mtume akamwambia, antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi Waislamu watu wa kawaida Ndiye mnayejua zaidi juu ya mambo yanayohusiana na dunia yenu kuliko mimi. Kwa nini? Kwa sababu mitume wamekuja kuelimisha watu elimu za dini, za sheria ambazo asili yake ni kutoka mbinguni. Tofauti na hizi elimu za kidunia, ni juhudi za wanadamu kutokana na uzoefu wao wa majambo, wanajenga hukumu au kanuni fulani kwamba bwana, ukitaka umeme basi uanisha waya wa mwekundu pamoja na waya wa mweusi labda au kijani mfano, utapata umeme, kitu kama hivyo, unaona. Au kitakikana kuwe na moto basi kuwe na msuguano mkali, basi unatoka. Haya hawakuja nayo mabwana mitume, manabii hawakuja hivyo. Pamoja na kwamba manabii walifanya kazi za kidunia, mbali ya kulingania watu dini walifanya. Ukiangalia historia, manabii wengi walikuwa wenye kazi za mikono, wengine waashi, wengine mafundi kapenta, wengine mafundi chuma katika manabii. Unaona, kuonyesha kwamba hata na manabii nao walifanya kazi za kidunia vile vile, walifuatilia elimu za nani, lakini haikuwa kazi yao hasa kuelimisha watu mambo ya kidunia. Sasa hapa tunatofautisha baina ya elimu ya dini na ya dunia. Tunasema zote zimetoka kwa Mola, sema hizi za dunia wameachiwa wanadamu wafanye utafiti ili wapate wepesi wa kujiendeleza katika maisha yao ya kawaida. Mambo ya siku hizi mnaona kuna ndege. Zamani ilikuwa watu wanaenda Maka ima kwa miguu au wanaenda kwa vipando, kwa maana wanyama walikuwa wanaenda kwa kupitia mapunda, mafarasi, ngamia au vipando vya baharini. Vipando vikubwa vilikuwa majahazi. Lakini leo jamaa, kutoka Dar es Salaam mpaka Maka kwa kupitia mji wa Jidda ambacho ndio kituo kikubwa cha ndege kilichokuwa karibu kwa sisi wa Tanzania, unaondoka mfano ndege inaondoka saa 1 asubuhi Dar es Salaam, ikiwa inaenda direct Jidda inatumia masaa 4 tu, masaa 4. Na ukifika Jidda pale, mwendo wa Jidda mpaka Maka dakika 45, karibu sana. Lakini mfano mimi ninatoka Dar es Salaam na gari hii, naondoka saa 1 asubuhi, nafika Dar es Salaam saa 7. Nimekimbia sana masaa 6. Unaona, Kuonesha namna gani hivi sasa elimu ya dunia ilivyowepesisha kutekeleza ibada zetu. Zamani, zama za Saidina Ibrahimu alayhi salam, Mwenyezi Mungu anabainisha alipomwambia Ibrahimu awatangazie watu hija, alipomwambia waadhin fi nnasi bilhaji yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amik, watangazie watu ibada ya hija, watakujia wewe ukiwa Maka hali ya kuwa wanatembea kwa miguu, na wengine watakuja juu ya vipando kutoka sehemu za mbali kabisa. Unaona, kuonyesha kwamba zama hizo hakukuwa na ndege, hakukuwa na teknolojia, elimu ya dunia ilikuwa bado watu hawajafanya mavumbuzi makubwa. Kwa hiyo hii sasa elimu hii imeachiwa huru, ndio unaona sasa makafiri watuletea maendeleo ya kiteknolojia. Unaona, Na ndio wao sasa wanaonekana wametangulia katika mambo haya. Haya mambo ya simu, mambo ya nini, mengi yamefanywa na makafiri, lakini Waislamu hawajui kwamba kuna kipindi haya mambo ya kiteknolojia haya mengi ambayo yametokana na mahesabu haya watu wanajifunza, asili yake kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni Waislamu. Wakati Waislamu walipopata utukufu, Mwenyezi Mungu akawapandisha daraja kama tulivyoona, wakaielewa Qur'ani na Sunna, na kwamba Qur'ani ndio iliyoagizishia kutafuta elimu za aina zote. Walikwenda kuasisi elimu nyingi sana za sayansi na teknolojia. Na nyinyi kama ni vijana au wazee mliwahi kusoma mashule, mnakuta kuna elimu ya hesabu inaitwa algebra. Asili yake Muislamu, Aljabiri. Unaona mambo ya fizikia, unaona mambo ya kemikali au kemia, mengi yameanzishwa na Waislamu.
Hapa tungekuwa na muda wa kuzungumza mada ya elimu ya kidunia, ilikuwa ingechukua muda mwingi, kwa sababu tungewataja wanachuoni wengi sana wa elimu za kidunia. Lakini hasa muhadhara huu ulikuwa usisitize swala zima la elimu ya dini ambayo wanachuoni wanaita ashrafil ulum, ndio elimu takatifu kuliko elimu zote. Sasa tukija huku kwenye kutafuta elimu ya dini, kwanza tuangalie hukumu yake, wanachuoni wanasemaje? Je, ni jambo la khiari au la lazima? Kutafuta elimu ya dini ni la khiari au kwa lazima? Iwe ni mtoto mdogo ulifikia umri wa kupata tamyiz, kupambanua baina ya zuri na baya, na wewe mtu mzima, je, ni nini hukumu ya kusoma dini yako? Wanachuoni wanasema kusoma dini ni faradhi. Kusoma dini ni jambo, ndio matakwa ya kisheria ya Kiislamu, na ushahidi ni aya ya Mwenyezi Mungu katika Suratu Nahli aya 43. Wanachuoni wanaichukulia hii ni moja ya dalili pale Allah aliposema kutuambia sisi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale ambao wanajua au walioelimika endapo nyinyi hamjui. Kwa hiyo wewe Muislamu, kwa sababu ukiingia kwenye Uislamu ukishatamka shahada kwamba umemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndio peke yake na Muhammad ni mjumbe wake, basi kuna yatokanayo na maneno haya. Kuna mambo ambayo ni katika lawazim ya la ilaha illallah. La ilaha illallah inataka uwe ni mwenye kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na katika jumla ya ibada ni wewe kusimamisha swala, tena swala tano za wajibu. Kwa hiyo sasa wewe tujalie umesilimu leo, angalau sisi tumezaliwa katika Uislamu, kwa hiyo wazazi wetu wametulea hivyo, lakini mtu mfano tujalie kasilimu sasa hivi kabla ya swala isha, sheria inamlazimisha ni lazima aswali kuanzia swala ya isha, kwa sababu ni wajibu. Zilizopita afa Allahu anhu, atakuwa amesameheka. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unafuta madhambi yote yaliyopita aliyofanya mwanadamu, lakini atawajibika kuswali swala ya isha. Mtu aweza uliza sasa, ataswalije na hajui? Kujua swala kwake yeye ni wajibu. Kwa hiyo atasamehewa siku moja mbili tatu kutokana na ugeni wa Uislamu, lakini hatimaye akikaa miji ya Uislamu itakuwa tayari wajibu umemwangukia yeye juu ya mabega yake. Kwa hiyo ina maana kwamba aya atakiwa ifanyie kazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye kujua. Kwa hiyo ili aswali itabidi aulize, na huko kuuliza ndio kutafuta elimu. Kwa hiyo wanachuoni kwa aya hii wanasema ni dalili ya kwamba elimu ya dini ni lazima uelimike, kwa sababu kuna mambo ambayo unawajibika kuyafanya. Swala ni wajibu kwako, kwa hiyo lazima ujifunze ili ukubaliwe swala yako. Watakiwa ufanye nini? Ujifunze tahara, namna ya kuchukua udhu, unaona, na ujifunze mfumo wenyewe wa swala. Si jambo la khiari, na utakuja kuulizwa, kwa sababu wewe Muislamu umeishi miaka 30 paji lako halijagusa ardhi, kwa maana huswali. Utamjibu nini Mola wako wakati uliambiwa muulize mwenye kujua? Na sisi hapa Nachingwea tuna mashehe, tuna walimu wamejaa tele. Sasa huwezi kukaa Muislamu sasa, mimi bwana sina wakati. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim, utakuja kuulizwa wewe hukupewa akili, hukupewa macho, hukupewa masikio, kwa nini umekaa hivi hivi? Hivyo hivyo na Mtume naye anashadidia, anasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kuitafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Wanachuoni wanasema makusudio ya hadithi hii ni talabul ilmi Faridha ni talabul ilmi ash-shar'i, ni kutafuta elimu ya dini ya kisheria, ni jambo la faradhi. Sasa tujiulize, vipi mtoto mdogo ambaye kishapata ufahamu kuanzia miaka 4, 5, 6 hadi 7, itakuwaje iwe ni wajibu kwake yeye? Twasema wajibu kisheria, wanavyosema wanachuoni, anaubeba mzazi. Ule wajibu wa kutafuta elimu yule mtoto anaubeba mzazi, kwa maana yeye mzazi ndio anawajibika kuhakikisha yule mtoto anaelimika dini mpaka anafikia umri wa baleghe ambao takriban miaka 14, 15. Wewe utakuja kuulizwa endapo mwanao umemzaa Muislamu, hukumfundisha dini, hukumfundisha swala, hukumfundisha funga, hukumfundisha hija, hukumfundisha mambo ya msingi ya halali na haramu. Tunazungumzia mambo ya msingi, yaani hapa hapakusudii kwamba kumgeuza mwanao kuwa ni shekhe. Hata zama za Mtume kulikuwa na wanachuoni katika masahaba na wengine wa masahaba wa kawaida. Kwa hiyo hulazimiki wewe kumgeuza mwanao kuwa ni shekhe. Ukimgeuza kuwa shekhe ni bora, lakini angalau mambo ya msingi yale ambayo anawajibika kuyafanya wakati wewe sasa kishafikia umri wa kuhesabiwa matendo yake ni baada ya bulugh. Kwa hiyo ule uwajibu unabaki kwako wewe mzee. Ikishafikia umri wa miaka 15 umemjenga katika elimu ya dini, hukumjenga, lakini majukumu anayabeba yule mtoto mwenyewe akishafikia umri wa miaka 15. Kama alipata bahati mbaya mzazi wake hakumlea, ni yeye sasa atakuja ulizwa, na hawezi kutoa hoja, mimi hapa Nachingwea hapakuwa na elimu, hapakuwa na nini. Ndio maana ikaja mahimizo ya kutoka katika kutafuta elimu ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna, toka katafuta elimu. Kwa hiyo hii ni elimu ya kwanza wanachuoni wanaita ni faradhu aini kwa kila mtu. Aina ya pili ya elimu ndio hii elimu ya mazingira, kujifunza kazi za ufundi, za kilimo, unaona, fundi washi, ujenzi, uhandisi, udaktari. Unaona, hizi wanachuoni wanasema hizi ni elimu, ni faradhu kifaya, ni faradhi zenye kutosheleza. Vipi zinatosheleza? Kwa maana endapo hakutotokea katika mji wa Nachingwea kuweko na tabibu daktari wa kutibu watu maradhi yao yanawasumbua sana, mfano ile miji mfano ambayo ni ya pwani pwani, kunakuwa kuna kithiri sana maradhi ya malaria yanayosababishwa na mbu. Ikawa mfano mji wa Lindi watu kila siku wanakufa wawili watatu kwa sababu ya malaria na hakuna daktari. Mtapata dhambi watu wote wa Lindi endapo hamkufanya juhudi ya kutafuta daktari. Kama hapana budi, mwatoe vijana wetu wenu waende wakasomea utabibu waje kurudi hapa kuwatibu watu. Msipofanya hivyo, basi nyote mwapata dhambi. Na mkifanya hivyo, kwa maana mkipata vijana wachache au wasichana wachache kwenda kujifunza elimu za ukunga, dhambi ile inaondokea nyote. Ndio hii maana ya faradhu kifaya. Kwa hiyo nayo ina umuhimu wake, kwa sababu tumesema elimu hizi za mazingira zinasaidia dini. Leo utaona huu msikiti wetu huu, hivi mwalimu wa Qur'ani angeweza kuujenga huu? Kwamba yeye kazi yake kufundisha watu alif b t th? Tumepata usaidizi kwa wajenzi ambao wamebobea katika shughuli za uwashi. Milango hii tumeipata kupitia wataalamu wa ufundi wa useremala. Vyuma hivi tumevipata, madirisha haya kupitia wafua vyuma wasaidizi. Kwa hiyo dini nayo inapata wepesi na nguvu kwa kutegemea hawa watu waliosoma elimu za mazingira. Kwa hiyo nazo zina umuhimu wake, kama nilivyosema kwamba hii ndege inayotupeleka huko Jidda kwa ajili ya Maka Ni watu wamesomea ufundi na utaalamu wa kutengeneza ndege. Na ndio maana unaona sasa hata na makafiri wamezibeba hizi, zimekuwa sababu za kufanya waonekane wako juu. Unaona leo vijana wetu wengi wameharibikiwa, wanaona kwenda kuishi Ulaya ndio bora, kwa sababu kule kuna maisha mazuri ya kisasa. Shida zimekuwa ni ndogo kabisa, kwa sababu uchumi wao umekuwa ni mkubwa, wanauza vitu vingi kutokana na elimu zao za mazingira. Unaona utajiri umekuwa mwingi, mpaka mtu asiye na kazi analipwa mshahara mpaka akipata kazi. Unaona, jambo ambalo ni nadra kulipata katika nchi zetu. Kwa hiyo na hii nayo ina umuhimu, lakini ile tuliyosema ambayo wanachuoni wanaita ashraful ulum, hiyo itakuwa ni bora zaidi. Na hii elimu ya mazingira, angalia zama za Imam Shafi'i rahimahullah, anatoa tamko la kuhimiza watu kusoma elimu mfano ya tiba. Anasemaje Imam Shafi'i rahimahullahu? Anasema la a'lamu ilman ba'da alhalali walharami anbalu min at-tibb. Anasema Imam Shafi'i, sijui mpaka sasa elimu ambayo baada ya elimu ya dini ya sheria inayokufanya wewe ukajua halali na haramu, elimu ambayo ni nzuri sana au ina nafasi kubwa katika jamii kama min ilmi tibbi. Hakuna baada ya halali na haramu elimu iliyokuwa bora kama elimu ya matibabu, elimu ya udaktari. Unaona, anasema illa ahla alkitabi qad ghalabuna alayhi, isipokuwa tena zama za Imam Shafi anasema isipokuwa pamoja na ubora huu wa kusomea elimu ya tiba, lakini Wakristo na Mayahudi wametughilibu, wametuzidi kwa hili. Zama za Imam Shafi rahimahullah, unaona. Kwa hiyo anawahimiza Waislamu, bali riwaya nyingine anasema ni thuluthul ilmi, ni thuluthi ya elimu hii, elimu ya tiba, kuonyesha kwamba katika Uislamu maimamu wetu wakubwa hawakupuuza swala la elimu ya mazingira. Lazima wawepo watu waweze kuwasaidia watu katika kutekeleza ibada zao. Sisi twasema katika mambo muhimu katika ibada ya swala ni sitrul aura, ni kustiri utupu. Haya, utaustiri vipi? Si lazima upate nguo. Nguo utaipata vipi? Kwa mafundi cherehani. Kwa hiyo wana umuhimu wao nao katika jamii yetu. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo ningependa mlijue katika Uislamu, na vile vile wanachuoni wametumia baadhi ya aya kuonyesha umuhimu wa kuzitafuta hizi elimu za kidunia vile vile. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha katika Suratul Hud aya 61, anasema huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha, yeye ndiye aliyewaumbeni kutokana na ardhi hii, halafu akawatakeni muijenge hii ardhi, kwa maana kuijenga kwa njia imarati, majengo kama haya, kuijenga kwa njia ya kilimo, kuimarisha vilimo, kuelimisha upatikanaji wa maji, kupatikana kwa afya zetu, yote inaingia maana imaratul ardhi. Unaona eh? Kwa hiyo hili pia ni takwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na takwa hili twasema takwa la elimu ya sheria na dini ndiyo nambari moja. Jingine ndugu zangu ambalo nitakuwa nimekomea katika kuelezea umuhimu wa nani hii, la mwisho hili kwa upande wa kuzungumzia umuhimu wa elimu na hukumu zake, ni ile aya iliyokuja katika Suratul Anfal aya 60. Mwenyezi Mungu anatuambia sisi Waislamu, wa'iddu lahum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, waandaeni kadri mnavyoweza makafiri kwa nguvu, kwa kutumia nguvu. Unaona, Kwa kufanya hivyo na mkajifunza kufunga mafarasi kwa ajili ya vita, basi mtaweza kuwahofisha makafiri. Sasa angalia wanachuoni wanafasiri nini maana ya kuwa. Jiandaeni kadiri mnavyoweza katika nguvu. Mtume kafasiri ni silaha, nguvu ya kulenga shabaha. Ala innal quwwata rami, ala innal quwwata rami, yani nguvu iliyokusudiwa hapa ni kurusha shabaha. Sasa kurusha shabaha, ndugu zangu, ni kozi hiyo pia watu wanafundishwa. Wale wanajeshi wetu wakienda majeshini makambeni huo, moja ya kazi kubwa wanafundishwa ni ulengaji wa shabaha. Kuna hawa wanajeshi wanaitwa snipers, kwamba kazi yao wao kulenga shabaha. Akiamua kukufumua kichwa, hata uwe kilomita ngapi, risasi yake itakulenga kwenye ubongo wako. Unaona eh? Hivyo hivyo mikuki, mishale. Mtume zama zake ilikuwa akiwafundisha vijana namna ya kurusha mishale na mikuki. Sasa hii ni elimu, na ndio maana leo kule Marekani kuna ndege ambayo ya kivita ni hatari, B-15 wanaita, sijui B-16. Ile ukiangalia marubani wake ni vijisichana vya miaka 18. Wakati zilipotumika hizi ndege kupambana na Saddam Hussein kule Iraki, kwanza inaenda masafa ya juu sana kiasi ambacho huwezi kutuma kwa urahisi zana yoyote yenye kuifikishia ile ndege ikaweza ikapiga na kuiangusha. Uhodari waliofanya wa Marekani kutengeneza kitu ambacho kikifika kule tayari kwa njia ya mitandao, kwa njia ya kompyuta, hii miji yetu yote msione hivi unaona, yote yajulikana hapa Nachingwea, huu msikiti huu uko wapi, unaona. Ukiangalia huko juu kuna masatelaiti huko yanamulika, na kama mlipita hapa msikitini pia mmeonekana mmeingia hapa. Kwa hiyo wale wasichana washapewa ramani, imeshakuwa settled kwenye mtandao, kwenye kompyuta. Bwana we, makao makuu ya Sadamu ni mahala fulani, mtaa fulani, ishategwa hiyo kwenye ndege. Kwa hiyo akifika lile eneo pale, anafyatua vitu wanaita smart bombs, halikosei kitu, linafika pale pale palipo. Sasa haya ni elimu jama. Sisi tutaweza kuzungumza lugha za kizamani, makafiri wakija, sisi na upanga wetu tu, fanya mchezo, sisi upanga tu tosha, muhimu imani. Huu ni ujinga, si dini hii, haikutufundisha. Ni dini inatakiwa tutafute sababu za ushindi. Ndio maana Allah waidu, jiandaeni kadri mnavyoweza, halafu yeye analeta taufiki. Sasa tuingie kwenye mada kuu jana. Mada kuu ilikuwa kwa nini tunajenga mashule? Kwa ghafla ghafla ukisema hivi, wale vijana ambao hawajatuelewa na baadhi ya wazee wanatubeza. Hasa mimi nikizungumza, angalia hawa watu wanavyopenda dunia hawa. Badala ya kusema kwa nini tusijenge madrasa, wao sasa kwa nini tusijenge mashule. Angalia jitu la dunia sana hili, miradi mitupu hii, anajenga miradi tu yaani wanajenga itikadi. Ada za shule mnazokusanya hapo Muzdalifa zote nalitoa mimi kule Tanga, zee la miradi hili wanasema. Unaona, yaani ujinga juu ya ujinga na kuwasambazia watu akili za ujinga, watu wabaki pale pale. Waislamu ni watu ambao wana fikra kwamba kusoma elimu ya mazingira ni kitu cha kupoteza wakati. Ilifikia baadhi yao wanasema hivyo. Haya, sasa ukienda hospitali utatibiwa na nani? Ah, makafiri. Mungu kawaleta kwa ajili ya tusaidie sisi. Maka unaendaje? Waendeshwa na nani? Kafiri, lakini wameletwa ili sisi Waislamu tuko juu. Unaona mfasiri hivyo? Sasa kuwa juu kwa sababu eti mnatumikiwa na wasiokuwa makafiri kwa sababu japo ninyi mna uwezo. Huu ni ujinga. Hata zile nchi ambazo sasa ni matajiri, nchi kama Saudi Arabia wameshaanza kugutuka siku nyingi. Vijana wao wanasoma kikweli kweli hivi sasa.
Elimu ya dini na mazingira. Madaktari mabingwa, wahandisi wanaanza kuchomoza katika nchi za Kiislamu kwa sababu wameanza kuelewa risala ya Qur'an juu ya elimu, risala ya Sunna katika elimu. Kwa hiyo wanatutuhumu kwamba eti sisi tumeshughulika kujenga mashule tu, na kweli katika taasisi za dini, sio hatujisifu jambo, tunazungumzia uhakika, hakuna taasisi ambayo imejenga mashule mengi kama taasisi ya vijana Ansar. Bado sisi tunaona bado, kwa haya mazungumzo tutakayozungumza leo na saa, bado ilipaswa tujenge mashule mengi sana. Bali na msemo wangu ndio kabisa. Sasa angalia hili sasa ninavyopenda dunia. Akija tajiri akisema, jamani, mimi nina vyumba vitatu nataka kuwajengea, mwataka madrasa au shule? Naambia mimi nitamwambia tupatie shule. Angalia, sio niwaambia ni jitu lapenda dunia hili. Badala ya madrasa kufundisha dini ataka shule. Hawaelewi mimi ninakusudia nini. Na huwa mimi nikisema nasema hii hali ni hapa kwetu Tanzania, sio sehemu nyingine. Kwa nini jama mimi nasema haya maneno? Na nyinyi mnashuhudia, mnaishi Tanzania na mna watoto wenu wanasoma mashuleni. Hebu niambieni, billah alaikum, nyinyi ambao mmeijua sunna, mmejua umuhimu wa elimu ya dini kama nilivyoeleza, ndo ashraful ulumi, mna wakati wa kuwasomesha watoto wenu dini hasa kwa kupitia madrasa zetu hizi? Naomba jawabu jamani, mnao wakati huo? Au huo wakati wa kuwasomesha watoto dini yetu kikamilifu upo? Kwa nini haupo? Mtoto analazimishwa na serikali, wewe mzazi umpeleke mtoto shule akiwa na umri tayari wa kuingia shule. Kwa hiyo unalazimika kumpeleka mtoto, na siku hizi wanaanza na nursery school. Tujalie umempeleka darasa la kwanza mpaka la saba. Shule zenyewe ni hizi tunaambiwa ni za bure. Ndani katika jumla ya mitego tuliotegwa, twaambiwa kuna vipindi vya dini kwa wiki angalau mara moja. Sasa niwaulizeni tena swali, je, jamaa, hivyo hizo shule za serikali za msingi ambazo watoto wasoma bure, kuna walimu wa dini wanaosomesha dini mashule hayo jamaa? Hamna. Kwa maana hiyo serikali yasema haina dini. Kwa hiyo swala la kusomesha watoto dini ni lenu nyinyi, jamii za dini. Na hali ya Waislamu inavyojulikana ni madhaifu, hawana uwezo wa kuajiri walimu hasa kwenda kwenye mashule. Matokeo yake mtoto kuanzia la kwanza mpaka la saba hajawahi kusikiapo qala Allahu qala Rasulullah. Ni wewe mzee wa Kiansari ambaye unajua misimamo ya dini, misimamo ya Uislamu juu ya elimu ya dini, ndio wamvizia mtoto akirudi jioni. Na watoto wanaotoka shule mapema ni watoto wa nasari skuli, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, wanarudi kwenye saa 5 5 hivi. Lakini mtoto akishafika la sita, la saba, nyumbani jamaa arudi saa ngapi? Saa 11, saa 12. Hasa miji hii ambayo mashule yamekuwa machache, mtoto anatembea kilomita karibu 3-4, akifika nyumbani tayari magharibi. Pale Dar es Salaam wallahi, mtoto anaingia nyumbani atoka shule saa 3 usiku, na asubuhi kaamka alfajiri, atembea na mabasi masaa 2 kutafuta shule. Kwa maana hiyo, hiki kizazi baada ya muda si mrefu kitabaki ni Waislamu majina. Isitoshe, sheria mpya iliyokuja ya elimu mwaka jana imetangazwa rasmi kwamba hivi sasa, zamani ilikuwa kumsomesha mtoto shule ya msingi ni lazima kwa kila mzazi. Kama ukumpeleka mtoto shule waletewa samansi na mwenyekiti au katibu mtendaji, kwa nini ukumuingiza shule? Sasa ishapanuliwa wigo, shule kumpeleka mtoto kwa ulazima mtoto mpaka darasa la 12. Huwezi tena kumtoa kwa sababu zozote, lazima asome shule. Usipompeleka watiwa ndani Kosa kufunguliwa mashtaka. Sasa hebu niambieni jamaa, vile vyuo vyetu mashuhuri, kwa mfano Maadi Imam Shafi ya kule Tanga au Maadi ya Abubakar Siddiq ambayo ndio inachukua watoto wa kuanzia ibtidaia primary school, na alafu kule Imam Shafi kuna mutawasit wa thanawi, yani intermediate na secondary school. Watoto wengi waliokuja pale ni watoto waliomaliza la saba. Kwa nini? Kwa sababu serikali ilikuwa haina msisitizo sana kuwalazimisha watoto kuwa lazima asome mpaka sekondari. Kwa hiyo wazazi wenye kupenda dini ndio sasa huwapa ruhusa watoto wao, haya nendeni mkasome na gharama ni hizi hapa. Sasa hali inabadilika, mtoto akimaliza la 12 eti ndio aje kusoma dini kule Imam Shafi mfano. Sasa kwa akili ya kawaida tu jamani, hilo jambo litakuwa jepesi? Toto lishakuwa barobaro, lishabaleghe, kamaliza darasa la 12, unaona anamshafika na miaka 16, mbele ya macho yake ataka kuangalia mustakbali wake, anataka kuanza maisha yake, hataki maisha tegemezi tena. Anafikiria mtoto amejaa hamu za kutaka mke, unaona eh? Kweli uende ukampeleke kule, huku hakupata chochote tangu darasa la kwanza, eti ende akasome dini kule. Na nidhamu za masomo ya dini ibtidaia ni miaka 6, mutawasita miaka 3, thanawi miaka 3, ende akakae tena miaka 12 kule, ende akasome dini. Toto lishakuwa barobaro. Ndio maana sisi hawa vijana wakianza kusoma kule Maadi Shafi, waweza wakaja wengi, tuwapokea mwaka wa mwanzo, mwaka wa pili hao wamekatika, watatu wamekatika, wanaomaliza wanabaki 15, 16. Kwa nini? Kwa sababu maisha na wazazi tena washachoka kulea watoto wakubwa. Vyema uwe na dini yako, utasema utamsitiza yule, lakini kuna wengi wanatupwa, wallahi, wanafanya wenyewe juhudi ya kuja kutafuta elimu kule. Wengi wanakuja ofisini, shekhe, mimi nimekuja, naomba nisaidiwe, sina hela hata ya kula au nini. Twafanya juhudi jabara ya kuweza kukusanya misaada, lakini nasema hii ndio hali tuliokuwa nayo. Je, huko mbele sasa miaka 10, 15 inakuja itakuwaje hali ya Waislamu? Kwa hiyo utakuta kwa upande mwingine zimekuja mbinu za kisayansi za kuua Uislamu, unakufa bila kujua. Lakini nasema alhamdulillah thumma alhamdulillah, vijana wa sunna Mungu aliwajalia wakawabariki, wakaona mbali kwamba kuna solution, kuna suluhisho la hili tatizo. Maadamu serikali ilifungua mlango wa kuanzisha shule za kidini, basi kwa nini sisi sasa tusipate mashule ambayo watoto wetu wataanza kusoma dini sambamba na masomo ya mazingira tangu wakiwa ni wadogo, wanaanza chekechea. Leo angalia, tumesomewa Qur'an na kijana, ukiambiwa huyu ndio yuko darasa la 7 anasoma Qur'an vizuri kabisa. Mnaona huyu akiendelea sekondari na mfumo huu atakuwa katika hali gani kwa upande wa dini yake? Na uzoefu unaonyesha jamaa, kwa lile zoezi tulilolifanya sisi kwa muda wa miaka michache tu iliyopita, tumeweza kufaulu vijana ambao wamemaliza mashule yetu na wamekwenda mpaka mavyuo vikuu, wamekuwa wao ndio makhatibu wa mimbar, wao ndio wanaodarasishia Waislamu wa vijana wanaosoma vyuo vikuu, wao ndio wanaoongoza jumuiya zile, kuonyesha kwamba hili jambo tungelikithirisha basi Waislamu tutakuja kupata nguvu. Na wengi katika vijana ambao wamemaliza masomo katika mashule yetu wameshakamata nyanja kuukuu zile za maamuzi, nyanja za kitaaluma wamezikamata, kuonyesha kwamba kama tutakithirisha hili jambo basi bishara ya kheri kwa Waislamu. Ndio linakuja lile swali, jawabu la lile swali, kwa nini tumeamua kukithirisha kujenga mashule ya Kiislamu? Tunajaribu kuondoa matatizo, pamoja na nguvu za shari ni kubwa mno, kwa sababu sisi Waislamu twajivuna Twasema tumeanzisha mashule, lakini ukiangalia upande wa kushoto idadi ya mashule ni mara 100 kuliko haya mashule yetu tulikuwa nayo. Na wanangu wamemaliza form 6, wamefanya vizuri kwa huu mfumo tuliokwenda. Mungu kajalia wamehifadhi Qur'ani, wallahi. Na hili limezungumzwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu hivi majuzi kwamba elimisheni watoto wenu Qur'ani, kwa sababu kuna uzoefu vijana waliohifadhi Qur'ani wanafanya vizuri hata kwenye masomo ya mazingira. Kwa nini wasifanye vizuri wakati mtu kahifadhi kitabu cha Allah, mishipa ya fahamu yote imeshafunguka, uwezo wao unakuwa mkubwa kuzingatia na kuhifadhi. Kwa hiyo wanafanya vizuri. Na mimi nazungumza kwa uzoefu wangu na watoto wangu. Jamani, angalieni watoto katika mitandao, wanangu ambao wamemaliza masomo ya sekondari au hata utawakuta ni mumtazin, wanafanya vizuri, wanapata division 1, sijui wanapata grade za juu kabisa. Moja ya sababu nilizingatia sana huu wito tunaosema hawa watoto tukiwajenga katika dini na hifadhi ya Qur'ani watakuja fanya vizuri kabisa. Ndio maana na kariri nasema jawabu la matatizo haya ni sisi kuanzisha mashule, na ndio pale tunapata jawabu kwa nini akija mfadhili wataka vyumba vya madarasa au vyumba vya shule. Naambia vya shule. Kwa nini? Kwa sababu ukijenga vyumba vya madarasa havitotumika asubuhi. Sijui mnanielewa jamani. Itabidi waje jioni watoto, na jioni yao ni saa ngapi? Saa 12, saa 1, eti waje kusoma. Wameshachoka kabisa huko, waje kuwasomesha dini. Lakini nikijenga vyumba vya shule asubuhi vitatumika kuwasomeshea hiyo hiyo dini na elimu ya mazingira, na jioni wakasoma na dini tu basi. Sijui kama hii nidhamu mnayo kwamba mbali ya shule masomo ya dini wanaosoma watoto, alafu jioni pia watoto wa mitaani karibu wanakuja kusoma masomo ya dini kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuingia shule za kikule. Tunalo hilo kwamba zile zile shule jioni zinageuka ni madrasa. Kwa hiyo mnaona tunapiga ndege wengi kwa jiwe moja. Kwa upande wa taaluma, watoto wanasomeshwa lugha ya Kiarabu katika masomo ya dini, wanafundishwa masomo ya dini yote, unaona. Halafu isitoshe kuna somo maalum la kuhifadhisha watoto Qur'an, halafu ndio elimu ya mazingira. Kwa hiyo ukiangalia nidhamu ya shule, watoto wetu wanabebeshwa masomo mengi mbali haya masomo ya mazingira na ya dini, lakini wanafanya vizuri. Na huu ushahidi wa shule yenu jamaa, kwani hatuifuatilii sisi? Si tunaona bwana. Tena maafisa elimu wanajisifu na kujifaharisha kutokana na shule yetu hii ya nani hii ya Muzdalifa. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia katika wilaya wakuta imeamka kidedea. Alikuja afisa mmoja asema, nyinyi mbona mnaonekana mabanda yenu yamekaa kama mabanda ya kuku, lakini mbona mwafanya vizuri? Wakaleta majeshi kuja kukagua ufanyaji wa mitihani ya watoto, eti wakidhania tunafanya gushi. Walitufuata yani karibu mara tatu mfululizo, haiwezekani mabanda haya yazalishe hivi. Unaona, mimi nikamwambia afisa, ujue hapa panasomeshwa kitu ambacho kinawabariki watoto, ni dini. Na wewe naambia, si unajua tuna chuo cha ualimu hapa, hebu nipe taarifa ya vijana wetu wanaosoma chuo chetu cha Arafa. Anasema wanafanya vizuri sana, si wategaji, ni watu wenye heshima, wasichana na heshima zao. Ndio maana sasa ukija pale, mfano afisa wa taaluma au wa elimu, wakuta wasichana wamevaa hijabu, wamevaa nikabu. Zamani walikuwa wakifoka, oh, mavazi gani haya? Lakini wameamua kuwaacha kwa sababu wanajua hawa watoto watakuwa watumishi bora wa taifa, wanakwenda kutengeneza taifa lilokuwa bora. Kwa hiyo hatuna wasiwasi siku hizi kwenye mashule yetu, wakija wa sekondari wakuta watoto full niqab, hakuna shida yote. Kwa hiyo hii ndiyo siri jama ya kwa nini taasisi yetu imelenga. Ushauri wangu kwa ndugu wa kusini, ndugu wa kusini, mko nyuma kwa taaluma zote. Huu ni ukweli. Kule mahali Imam Shafi tunao vijana wengi wametoka kusini, na tunawapa usia huu kwamba mnadhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amejalia huku kusini, kumbe Kihistoria ndio Uislamu umeanza huku. Mimi nilikuwa sina fikra hiyo, nilivyokuja huku ndo ala, hasa nilivyotembelea kisiwa cha Kilwa, naomba unaona majengo haya, unaona Waislamu wa mwanzo hao. Lakini angalia historia, kwa sababu imedhibitiwa na wasio Waislamu, wamejaribu kuficha historia, hakuna mtu anayejua. Kama vile sisi tunasoma sekondari hatujui chochote juu ya kwamba Waislamu waliwahi kutawala Ulaya, wakaanzisha dola kule na ikawa mji wao ni Andalus, ndio Spain hivi sasa. Sababu za maendeleo yote ya wazungu wao wanakiri ni uwepo wa Uislamu zama hizo. Hivyo hivyo na huku wanajaribu kufichwa vijana wa Kiislamu kwamba bwana, Uislamu na maendeleo yalianza Kilwa, na ndio ikawa siri kwa nini huku kusini kuna Waislamu wengi kuliko sio Waislamu. Mimi nakumbuka katika eneo ambalo lina Wakristo Masasi hapa alipotoka Mheshimiwa Mkapa, lakini kote Waislamu watupu. Lakini wallahi nimejaribu kuwahoji vijana mabarobaro hawaswali, na wauliza kwa nini, sasa hatujui Sheikh, hatujui kabisa. Na ni watu wanaitwa Muhammadi, waitwa Abdallah, waitwa Maryam, waitwa nani, lakini hawajui. Kwa hiyo nusra inakuja kwa kupitia sunna, wanaanza kuamsha watu. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, muimarisheni umoja kama alivyozungumza Sheikh Abubakari leo asubuhi kwamba kuna umoja, muimarishe katika kushirikiana katika kheri. Mkibaki kwamba nyinyi hamtaki kuwasiliana baina yenu, mkakumbushana mazuri, mkahimizana mazuri, mkakatazana yale ambayo ni mabaya, mtaendelea kubaki mko nyuma. Tujalie kwamba hapa Muzdalifa mmeanzisha shule ya msingi, mweke tena lengo la kuanzisha na sekondari, na bila shaka mmeanzisha bweni, mtapata vijana wa kusini. Mmepunguza masafa, ilikuwa zamani unakuja mpaka Tanga kilomita karibu 1000, lakini leo alhamdulillah, unaona kutoka sehemu ya mbali wametoka watu wa Songea, Mbinga kilomita 500, ndio sehemu ya mbali kabisa, lakini hapa kilomita 20, 30, 40. Unaona mwisho itakuwa shule itajaa, haina nafasi. Nyuma huko, kwa sababu kulikuwa bado hakuja kuwa na misimamo mizuri na kukawa na mitihani ya vijana wa kijadida hapa kuvuruga vuruga watu, na ndio kazi yao, tuliumba. Lakini angalieni hivi sasa juhudi zinaendelea. Mola wajaze kila la kheri viongozi ambao wapo katika harakati hivi sasa. Na kwa haya machache nasema aqulu qawli hadha wa billahi at-tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.